Hii ni Global TV Online. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata update, makala na uchambuzi kuhusiana na taarifa mbalimbali zinazokuwa zinatokea ndani pamoja na zile ambazo zinatokea nje ya nchi. Habari za kimataifa nazo unazipata kwetu. Hii leo tunaangazia kile ambacho kinaendelea nchini Afghanistan. Wengi wetu tunafahamu kwamba nchi hiyo sasa hivi iko chini ya udhibiti wa utawala mpya wa kundi la Taliban. Lakini katika siku hizi za awali kabisa za utawala wa kundi hili la Taliban, kuna baadhi ya viashiria ambavyo ndani yake huenda vikawa vina unyanyasaji kwa wanawake vimeanza tayari kushuhudiwa nchini Afghanistan. Kupitia picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, picha hizo zinaonyesha wanafunzi wa kike na wa kiume wakiwa wametenganishwa kwa pazia darasani. Huenda we pia umekutana na picha hizo. Ambapo hii inaeleza kwamba ni moja kati ya vyuo ambavyo vinapatikana nchini Afghanistan na wametenganishwa hivyo kwa maana kwamba wanaume wakae upande wao na wanawake wakae upande wao. Na hii ni mabadiliko ya awali kabisa ambayo yameanza kushuhudiwa katika kipindi cha utawala wa kundi la wanamgambo hawa wa Taliban. Ufahamu kwamba kuna kumbukumbu mbaya kabisa hasa kwa wanawake kutokana na utawala wa kundi la Taliban, kwani mara ya mwisho kundi hili lilipotawala nchi hiyo miaka 1996 hadi 2001, wanawake walikuwa na hali ngumu kutokana na masharti ambao walilazimishwa kuyatekeleza katika kipindi cha utawala huo. Miongoni mwa masharti ambayo wanawake walilazimika kuyatekeleza ilikuwa ni pamoja na wanawake kukubali kutokwenda shule kwa sababu walizuiliwa kwenda shule vyuoni, lakini kuna baadhi ya kazi ambazo wanawake hawakutakiwa kabisa kuonekana wakizifanya. Kwa kujihami sasa, wanawake wakifahamu kwamba utawala ule ambao ulikuwepo kipindi kile umerudi tena madarakani, wameanzisha maandamano ambayo yanalenga kudai haki zao za kupata elimu pamoja na kufanya kazi. Ni nadra sana nchini Afghanistan kukuta wanawake wakikabiliana na wapiganaji wa Taliban au wakikutanishwa kwa lengo moja la kuzungumzia haki zao. Lakini makumi ya wanawake hivi sasa wameamua kushiriki maandamano katika mji mkuu wa Kabul, wakipiga kelele za kukataa kabisa utawala wa kundi la Taliban ambao wao wanaamini kwamba haulindi haki za wanawake. Wakiwa wamebeba mabango yanayosomeka kwamba hawaogopi, wanawake hao wanawaasa Taliban kutoharibu kabisa haki zao, hasa kwenye upande wa haki za elimu pamoja na haki za ajira. Baadhi ya wanawake wamelalamika kupigwa na wapiganaji hao wakati wa maandamano, au tunaweza kusema wakati wa mapambano, wao wakidai haki yao, lakini pia wapiganaji wa kundi la Taliban wakijaribu kutuliza hizo vurugu ambazo tayari zimeanza kushuhudiwa huko nchini Afghanistan. Na ufahamu kwamba wanawake hawa wanaenda mbele wakiwa hawana silaha yoyote, lakini kundi la Taliban wanapoenda kutuliza ghasia hizo wamekuwa wakijihami kwa silaha, na baadhi ya wanawake hao tayari wameripotiwa kujeruhiwa katika mapambano hayo. Kwa upande wao, wajumbe waandamizi wa kundi la Taliban wamesema kwamba haki za wanawake kwao zitaheshimiwa ndani ya ukomo wa sheria ya Kiislamu. Kundi la Taliban limeshamtangaza Muhammad Hassan Akhund kuwa kiongozi mpya wa serikali ya Afghanistan. Ufahamu kwamba kundi la Taliban walikuwa kwenye majadiliano na makundi mengine nchini humo ili kupata viongozi watakaoiongoza serikali hiyo mpya ya nchi hiyo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tayari kiongozi wa serikali ya nchi hiyo ameshatangazwa na baraza la mawaziri na viongozi wengine wa kitaifa nao wameshachaguliwa. Lakini kitu ambacho kilitabiriwa na wengi pia kimetokea. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye amechaguliwa kushika nafasi yoyote ya uongozi nchini Afghanistan. Bila shaka Umoja wa Mataifa na watu wa haki za binadamu wako macho kutazama kile ambacho kinaendelea nchini Afghanistan. Hii ni Global TV Online. Kazi yetu ni kuendelea kukuhabarisha kwa kile ambacho kinaendelea kutukia huko nchini Afghanistan na nchi nyingine zote duniani. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter tufuatilie kama Global Habari. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, andika Global TV Online kwenye ukurasa wa YouTube.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG /ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.